Yes, habari mtazamaji wa Kayungilo Media. Karibu katika kipindi cha The Challenge. Leo tuko maeneo ya Machinga Complex. Huku tukiendelea na shamla shamla kukaribisha sikukuu ya wakulima nane nane, lakini leo tutapiga stori mbili tatu na ndugu yetu rafiki yetu hapa tujue kufahamu mambo mengi. Bwana, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Habari ya kwako?
Habari nzuri kabisa, sijajua wewe.
Safi bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Alfa Nyamisi, wa hapa hapa Dodoma.
Hapa hapa Dodoma.
Eh.
Okay. Kwa hiyo ni mtoto wa mwaka 2000.
Mm. Mimi 2002.
2000.
2000.
Ndo mle mle.
Mle mle.
Bwana, sasa kuna changamoto moja hapa. Watu wanasema bwana, watoto wa mwaka 2000 wanazingua bwana. Hiyo ikoje hiyo?
Ah, sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli, ni nadharia tu za watu kwa sababu ile ujue mambo yanavyozidi yani maendeleo yanavyozidi kukua na kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike. Kwa hiyo watu waliokalili mambo ya zamani ndo wanasema watoto 2000 wanazingua, lakini mi naona fresh.
Fresh.
Mm.
Au upande wa dada zenu, maana kuna nyinyi nani upande wa kiume na upande wa kike. Lakini tuhuma nyingi sana zinaelekea kwa dada zenu watoto wa mwaka 2000.
Kweli hizo tuhuma zipo, nazisikia sana.
Unazisikia sana kwamba dada zenu wanasumbua.
Nazisikia wanasumbua sana.
Okay.
Hata watoto wa shule nini wanasumbua sana.
Na watoto wa shule.
Wanasumbua sana.
Boda boda nini?
Vipi dereva bodaboda?
Sawa kabisa. Bwana, sasa nyinyi bwana dereva boda boda, mnatuhumiwa kwamba boda boda kwanza ni malaya sana, lakini boda boda kwa nini mnapenda watoto wa shule?
Hamna, sio wote, baadhi.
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 Nyie boda boda mnapenda mishangazi, alafu mama ntilie na watoto wa shule. Kwa nini?
Sasa hilo swali hilo hujakosea, lakini inategemeana. Kuna mwingine anapenda mshangazi, kuna mwingine mtoto wa shule, lakini watoto wa shule hicho kipengele hicho.
Hicho kipengele.
Hicho kipengele.
Kwa nini nyie watoto wa mwaka 2000 pia nyie jinsia ya kiume mnapenda mishangazi?
Sasa hivi si unajua vijana wengi sana hawapendi kujituma. Kwa hiyo unajikuta wanaopenda mishangazi ni wale vijana ambao wanakaa kubweteka bweteka kila muda, wajishughulishi na shughuli zozote ili wajipatie kitu chochote kile. Kwa hiyo ndio wanapenda mishangazi. Ila kijana yoyote 2000 ambaye unajikuta anajituma, kwa hiyo hapendi kubweteka bweteka, kwa hiyo mishangazi ni uongo.
Mishangazi ni Mungu. Kwani lakini pia nyie bodaboda kuna tuhuma kwamba akifika kwa mfano mwanamke mzuri, sawa, huwa mwachaji nauli, unaomba namba ya simu, unampeleka hadi sehemu husika, wewe unaomba namba ya simu tu. Ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli. Siwezi nikaipinga. Hiyo ipo.
Hiyo ipo. Sasa kwa hiyo vipi, mtapiga hatua kweli?
Hatua tunapiga. Hatua tunapiga kwa sababu sio yani kuendekeza hicho kitu kiwe ni cha lazima kila siku iwe hivyo, ila inategemeana, sio kila siku unafanya hivyo. Unajikuta unaomba namba mara moja hata kwa siku sio mbaya, ila sio kila siku.
Ila nauli unaiacha kwanza.
Nauli unaiacha. Sio unaomba namba tena uchukue nauli mzee. Sio kweli.
Sio kweli. Je, na nyie ni changamoto zipi ambazo zinawakumba kwa mfano kama dereva bodaboda?
Bodaboda tuna changamoto nyingi sana kwa sababu kwa sisi kama sisi hapa kijiweni kwetu hapa Machinga, tunakamatwa sana kwa sababu hatujalipia Sumatra, lakini sasa hivi tukitaka kwenda kulipia Sumatra wanajikuta hawatoi Sumatra kijiwe cha machinga kwa sababu wanasema machinga hakuna kijiwe cha bodaboda. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana. Na kingine ambacho kinatupa ugumu ni kwenye kupakia abiria wawili, kwamba usipakie mshikaki, tusipopakia mshikaki ni uongo, kwa sababu unakuta mtu wamekuja wawili wana shilingi 1000 wanaenda karibu. Kwa hiyo inakulazimu wabebe wote. So ukienda nao ukiwabeba unakamatwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatukuta katika kazi yetu.
Lakini pia kuna imani fulani kwamba kuna wakati kasema bwana, sasa hivi kuna majini eti ushai kwa mfano hizi nani biashara mnazofanya labda za kusafisha abiria usiku, labda ushai kukutana
Sijawahi kukifanya. Kwa kwangu kuelezea itakuwa ngumu kidogo. Hicho kitu sijawahi kukifanya na sitarajii kukifanya. Kwa sababu najua nikipata mshangazi nitabweteka sana.
Au kumbe ukipata mshangazi unabweteka.
Nabweteka. Utakuwa unapewa tu vichenche nini so utakuwa upambane mwenyewe kama mwenyewe. Kwa kuhusu mishangazi mimi kwangu naona uongo.
Wewe unapenda wa aina gani?
Watoto tu wa kawaida, watoto 2000 wenzangu.
Watoto wa 2000 utaweza kuwahudumia? Nasikia wana mambo mengi.
Naweza, kwa sababu ndio maana nimependa hao ili nisibweteke. Najua nikiwa na wao watoto 2000 nitakuwa napambana sana ili kutafuta hela ili niwahudumie. Si unajua ukipenda kizuri utakiwa uhudumie. Kwa hiyo nitajitahidi kutafuta hela ili niishi nao vizuri.
Au ndugu yangu tu kwa vile tuko wote hapo unanipamba pamba tu. Mbona nimesikia stori zako kwamba wewe ndio mwenyewe.
Hamna, sio kweli. Sio kweli kabisa.
Mama ntilie je ili utelezee chakula.
Hiyo sikatai ipo, lakini unakuta hiyo ipo.
Mama ntilie.
Hiyo ipo. Siku nikiwa sina hata hela naagiza wewe, bwana mimi nina njaa. Fanyie mazingira msosi na kula fresh inaisha.
Kwa hiyo kumbe kwa mama ntilie huwa mnaegemea kwa sababu unajua unapata chakula bure.
Kawaida, hiyo ni kawaida.
Sasa ina tofauti gani na mshangazi?
Sasa mshangazi sio kwenye chakula, hiyo inatokea kwenye chakula. Mama ntilie hawezi kunipa mimi hela. Mama ntilie.
Kwa hiyo huku unatafuta muda mwingine chaka kwa ajili ya chakula ili usave mambo yako. Alafu pia unakuwa mtoto wa mwaka 2000 na mshangazi.
Mshangazi hapana.
Mshangazi hapana. Wewe mshangazi hapana.
Hapana.
Ila mama ntilie fresh.
Mama ntilie fresh ila awe 2000.
Okay.
Hapo unyama.
Okay. Sasa unaambia nini vijana wenye hii generation yako?
Kwenye generation yangu na
Yaani wa kizazi chako hiki cha mwaka 2000.
vijana wenzangu mimi nawashauri wasipende kubweteka. Mishangazi haitufai kwa sababu inatufanya tunabweteka, tusijishughulishe na shughuli nyingine ambazo tunaweza zikatuwezesha tujikwamue kiuchumi. Kwa hiyo mishangazi siwashauri vijana wenzangu wawe na mishangazi, wapambane, watafute hela, wasipende kubweteka.
Oh. Okay. Sasa kitu kingine.
Yeah.
Wewe shabiki wa timu gani ndugu?
Mimi shabiki wa timu ya Simba.
Wewe Simba.
Simba dam, Simba dam dam.
Kwa mwaka huu mmesajili.
Tumesajili kama kawaida.
Mwaka huu hizi zikajirudia zile mwanangu 7 zile 5-2 zile.
Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana tumevunja kikosi kabisa, tumeanza upya. Kwa hiyo tutakuwa wavumilivu kile tunaweza, inawezekana tukapitia kipindi kigumu, lakini sio kwa muda mrefu, ni kwa muda mfupi, kwa sababu tumebomoa timu yetu, tumeanza marekebisho upya, na kuna vijana sasa hivi, vijana si unajua damu changa.
Lakini siku hizi nasikia kwamba kumbe kuna baadhi ya wachezaji nyie ndio wamewapa thank you. Sio kumbe wenyewe mmewapa thank you.
Kuna mchezaji aliyetupa thank you, tumewapa mchezaji thank you.
Nyie ndio mmewapa. Nasikia Chama yeye ndio kawapa thank you.
Hapana, Chama mkataba wake uliisha, sio kwamba tungekuwa tuna mahitaji naye tungemuongezea mkataba, lakini hatuna mahitaji naye tena. Kwa alichotufanyia sisi wana Simba kinatutosha, kwa hiyo tumeamua kuachana naye.
Wanasema kwamba nyie hamkuwa na mpunga.
So
Yaani hela ambayo ilikuwa inataka Chama nyinyi hamna.
sasa hivi bosi kalewa, shehe wangu. Kama unasikia bosi kalewa, bosi kalewa kweli. Mo keshalewa, kwa anagawa hela, hela zipo za kutosha. Na uwezo wa kumlipa Chama tunao, tena zaidi ya kile anachokipata kwa ndugu zetu. So tumeamua tu kuachana naye.
Inasemekana kwamba Mo kwa mahitaji ya mshahara wa Chama na hela ya usajili ambao alikuwa anahitaji ilikuwa kubwa. Kwa hiyo benchi la ufundi na baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa wanamhitaji Chama, lakini bosi alivyochungulia akaona hapa hapana, kwa mshahara anaohitaji na pesa ya usajili mimi siwezi, labda kama kuna mjumbe yoyote ndani ya chama yeye basi afanyaje, alipe. Kwa hiyo nyie hamkuwa na mpunga.
Katika hilo mimi siamini kabisa. Siamini hicho kitu na sijawahi kusikia. Hizo ni skendo tu za mtaani.
Sasa hizo za mtaani.
Hizo skendo za mtaani tu.
Kwa hiyo nikwambie, kuna mchezaji mwingine aliyebaki Simba hapo analipwa mshahara mkubwa kuliko Chama aliyokuwa analipwa?
Hakuna, lakini wapo ambao wamekuja. Na
Wapo ambao wamekuja ndio. Je, wanalipwa fedha kama aliyokuwa analipwa Chama?
ndio wapo.
Nani?
Nani, kuna mchezaji mmoja anaitwa
Tuseme Mtale analipwa fedha nyingi kuliko ambayo alikuwa analipwa Chama.
Analipwa hela nyingi sana, alafu ni mchezaji wa kigeni, bado ni kijana, umri wake unaruhusu, kwa analipwa hela nyingi sana zaidi ya Chama.
Alafu kuna watu wengine wanauliza, je, mwaka huu mtaingiza timu? Maana wenzenu upande wa pili mbele, sawa, kuna Dube, sawa, kushoto kuna Chama, kulia kuna Pacome, katikati namba 10 kuna Aziz Ki, bado Aucho. Kwa wachezaji kaliba ya wachezaji walionao upande wa pili, nyie msimu huu tarehe 8 mtapeleka timu uwanjani?
Kama kawaida, hatuogopi, hatuwazi, alafu hatuna pressure kwa sababu wale, yani historia kutufunga sisi ni mara moja moja sana, yani inajitokea tu kipindi kile ambacho Simba inakuwa ipo vizuri ndo wanatufunga, lakini kwa msimu huu watasubiri sana, hawatukuti. Watajigamba wanacheza klabu bingwa, lakini naamini mwisho wao utafika, watarudi tu watarudi kule chini, alafu sisi sasa kama kawaida yetu tunapanda, na tukipanda tunarudi na ndoo kabisa. Kama kawaida.
Uanze kunikimbia kimbia.
Hakuna kitu kama hicho. Wao si ndo wana desturi ya kukimbia uwanja? Tuone raundi hii nani atakimbia.
Unajua mwaka huu wamesema wanakupiga 10.
Hakuna kitu kama hicho.
Wewe unaamini kama hata wakikufunga kabisa, yani wale upande wa pili wanakufunga ngapi?
Katika kunifunga siamini. Yaani ushindi wao kwao kwetu ni sare tu basi.
Mwaka huu?
Yeah. Huo ndio ushindi wao kwao, sare.
Haya bwana. Mungu akubariki.